Klabu ya Simba imeamua kuachana na beki kitasa Pascal Wawa, viungo wa kabaji Duncan Nyoni na Pep Osman Sako, ambao kocha Pablo Franco amewaambia viongozi wa kawaida sana hawa. Wachezaji hao wa kigeni wameshindwa kuibeba Simba kwa ubora ambao viongozi na mashabiki walitegemea, na badala yake wamekuwa wakionekana wachezaji wa kawaida kama alivyosema kocha wao Pablo Franco. Kwenye ripoti ya kocha Pablo Franco aliyoikabidhi kwa uongozi wa Simba, amependekeza kusajiliwa nyota wapya watatu, kiungo mshambuliaji yani namba 8, namba 10, ambapo nafasi hiyo imechukuliwa na Clatous Chota Chama. Ripoti hiyo imesema Simba itamtoa kwa mkopo kipa wake Jeremia Kisubi ambaye ameomba arejeshwe Prison kwa mkopo akapate nafasi ya kucheza, kwani tangu atue Msimbazi hajawahi kupangwa au hata kukaa benchi. Pablo amepanga kufanya mabadiliko kadhaa ya kiufundi kwenye dirisha dogo lililoanza Desemba 15 na litafungwa Januari mwakani ili kurudi kwa kasi Januari ambaye amekuwa akitabiri ushindani mkali. Pablo ana uhakika kwamba Chama akitua Msimbazi pamoja na kuongeza na mastaa wengine basi wataleta uhai na Simba itarejea kwenye ubora wake. Simba imerejea Dar es Salaam mara baada ya mchezo wao kuahirishwa dhidi ya Kagera Sugar Wanankurukumbi kutokana na wachezaji wengi wa wekundu kuumwa, lakini tayari kikosi cha Simba kimeingia kambini hii leo. Desemba 18 mwaka huu, bodi ya ligi Tanzania bara iliahirisha mchezo wa Simba na Kagera Sugar ikiwa ni saa chache kabla ya kuchezwa baada ya Simba kudai kwamba wachezaji wao 16 walikuwa wanaumwa mafua, homa pamoja na kikohozi. Kocha mkuu wa Simba Pablo Franco amesema kuwa timu yake tayari imeingia kambini kujiweka tayari kwa pambano lao dhidi ya KMC linalotarajiwa kufanyika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Nikimnukuu alichozungumza kocha mkuu Pablo Franco, amesema wachezaji waliokuwa wanaumwa wanaendelea vizuri na naamini wengi wataingia katika mazoezi leo ili kujiandaa na mchezo wetu wa KMC. Amesema hayo kocha mkuu Pablo Franco. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo kwa hivi sasa nimekuletea kupitia Kala TV, lakini kama bado haujasubscribe Kala TV, basi subscribe kwa kubofya kitufe cha alama nyekundu subscribe, kisha turn on notification kwa kubofya kitufe cha kengele ili taarifa zozote zile ambazo nitapakia kupitia channel yetu basi utazipata kwa wakati huo huo.